Ndugu zangu wa imani, hii ni fursa nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wake wa kipekee. Kipindi tulicho nacho sasa ni kipindi cha nyakati za mwisho. Hakika mwana wa Adamu hivi karibuni ataonekana mawinguni ili kuwachukua walio wake nyumbani. Hakika tunaishi katika ulimwengu uliojawa na dhiki. Tunaishi katika ulimwengu ambapo magonjwa yamezidi. Tunaishi katika ulimwengu ambapo watu wamekosa tumaini. Lakini nawahakikishia yule Yesu ambaye tunayemwamini katika maisha haya ni Mungu mkuu ambaye aliwatembelea wanafunzi wake walipokuwa wameweza kuvua samaki usiku mzima, lakini hawakupata chochote. Na mkumbuka Peter, kulingana na mjumbe wa Peter, walikuwa wametafuta samaki usiku mzima bila kupata chochote. Lakini Yesu huyu ambaye tunayemwamini anapowafikia Petero, anawaambia sasa, rudisha nyavu zenu katika maji ili tuone ya kwamba kama mnapata kitu. Lakini kwa sababu akasema ya kwamba Petro akamwambia, Bwana, tumekuwa hapa usiku mzima lakini hatujapata chochote. Lakini mwana akamwambia, wacha tuweke tu kwa sababu wewe Bwana umesema. Na walipoweka, ndugu zangu wapendwa, hawa wanafunzi wa Yesu waliweza kuvua samaki kwa sababu ya ule uzito uliokuwa ndani ya ile neti, hawangeweza kuinua ile neti juu. Ndugu zangu wapendwa, yuyu Yesu ambaye ninayemwamini is the God of deep things. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa ndani zaidi, ambaye anayatambua mambo makubwa. Ni jambo gani limekushinda ambalo unaona ya kwamba Yesu hajakujibu? Kutana na Yesu katika maisha yako, hakika atakutendea yale yaliyo makuu. Hakika he will fish, you will fish in deep waters. Mara nyingi we as Christians we fish in shallow waters, but when we meet Jesus Christ we will fish in deep waters, because my God whom I believe is the God of deep things. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu tunayezidi kumwangazia kwa undani zaidi. Ndugu zangu wapendwa, unapozidi kukaa katika maisha haya, mwamini Yesu, Mungu mkuu ambaye anatutendea mambo makubwa katika maisha haya. Natumai ujumbe huu utakutia moyo. Usiwe ni mwenye kufa moyo, usiwe ni mwenye kurudi nyuma. Mtumaini Yesu, Mungu mkuu ambaye ametuletea ukombozi wa kipekee katika maisha yetu. Mungu akubariki sana na unapozidi kupata ujumbe huu wa matumaini, naye Mwalimu Wycliffe Abima. Mungu akubariki sana.
Ina mambo kila siku ni vilio, watu wanauana, taifa kwa taifa, vijiji kwa vijiji, hatuna amani ndugu. Achana na ya dunia, yatakuangamiza. Tenda mema ndugu yangu, amini Mungu ndugu, yeye atakuokoa katika shida zako. Oh, achana na ya dunia, yatakuangamiza. Tenda mema ndugu